Ramadhani mimi nimetekeleza kiufasaha.
Haina matobo matobo.
Alafu baada hapo sasa amia katika zile funga za sunna. Na sio lazima tu uanze funga za sunna zote uanze kuzifunga. Anza na Jumatatu na Alhamis. Ukishazimudu hizo angalau kwa mwaka mzima, amia katika hizi funga za masiku meupe, yani mwezi 13, 14 na 15. Na uzuri sasa hivi ni vigumu sana mtu asifahamu kalenda, kwa sababu ukiingia hata kwenye simu ukiuliza leo ni mwezi ngapi, watakwambia leo ni mwezi fulani, leo ni mwezi fulani.
Ni simu alfasta unapata.
Kwa hiyo ikifika mwezi 13 unajua leo ni siku ya masiku meupe inaanza, tunaanza kufunga 13, 14, 15. Ukimaliza unaenda zako na kula zako mchana. Alafu ukimaliza amia katika sunna zingine. Lakini kuna watu shekhe wamekaa katika sunna za kufuga ndevu, kanzu fupi,
No. Hizo nasema.
wake wanne. Yaani hizo ni sunna ambazo watu haziwapiti. Lakini kuna funga zingine ambapo kuna sunna zingine ambazo tunakuwa tunazitekeleza ambazo watu wanazisahau sana. Hatusemi kwamba watu wasifuge ndevu, hatusemi kama watu wasio wake wanne, hatusemi kwamba watu wasivae nguo ndefu, kwamba wasivae nguo fupi, lakini tekeleza kwanza zile sunna za msingi ambazo unajua sema hii nikiitekeleza alhamdulillah kuna ujira. Unajua funga, uzuri wa sunna shekhe ya kufunga, kuna mlango maalum, si ni mlango, si ni pepo, nyinyi wanazuoni mtasema kuna babu inaitwa Rayani,
Wanazuoni tena. Twende wanazuoni.
Hii Rayani ni pepo ambayo wameandaliwa wafungaji. Yaani ukijidumisha katika kufunga, katika kufunga, katika kufunga. Sasa hiyo ni mlango wa pepo au ni pepo yenyewe inaitwa hivyo, inaitwa Rayani kulingana na hadithi ya Mtume kwamba wafungaji watakuwa na pepo yao.
Oh, kumbe ni kama vile naambiwa ni mlango wa pepo.
Ni mlango wa pepo.
Ni kama vile kule tukienda kwa shekhe kule
Kwanza mlango wa pepo ulikwambia nani? Kama swale hapana.
naambiwa wafungaji tunatengwa kidogo na sisi ambao hatujafunga tukienda kwa shekhe kule, Sheikh Abdul Qadir. Na pia mambo najua naanzia duniani haya.
Uliposema hivyo nikakumbuka ndugu yangu Swale. Swale anaangalia wiki hii kina nani wanaenda? Kina sisi basi sawa. Nafunga.
Siku ambayo anaenda kwa Sheikh Abdul Qadir anafunga, najua kabisa kule mambo mazuri akifika kule.
Na iwe naenda timu yake. Ukienda timu nyingine, utamwona tu mchana na kipaseli chake hana habari.
Anakula.
Mtazamaji wa Africa TV, ni asubuhi njema. Ndugu yangu Ali Mapande amekuja hapa kumshikia Ayubu Mgema ambaye yeye alikuwa na dharura siku hii ya leo. Tuwaombe radhi kwa kuchelewa kuanza kwa kipindi chetu. Kawaida huwa tunaanza saa 3 kamili, lakini kutokana na matatizo ambayo yalikuwa nje uwezo wetu siku hii ya leo, basi tumechelewa kwa angalau kwa dakika 18 mpaka 20. Ni nyingi sana kwenye watazamaji kwa kutusubiri kwa muda huo wote. Kuanzia hivi sasa tutapata nafasi sasa, milango ya line itakuwa wazi kupitia nambari za simu zile zile ambazo mmekuwa mkizizoea, ambazo wengine mmezisevu, lakini kama mjazisevu, producer wa kipindi hiki Saleh Muhammedi anapenda kujiita Sulesh Khan atakuwekea namba za simu hapo.
Sule Ishkan.
Namba hizo zinatumika katika kupiga simu na kutuma ujumbe. Binafsi Ali Mapande, mimi ni mraibu. Unajua mraibu ndio mtu addicted wa zile jumbe za watazamaji. Yaani mimi kuna jumbe ambazo kila siku zikiwa zinatolewa mimi huwa zinanigusa sana, na kuna watazamaji alhamdulillah wamejaliwa kitu kama hiko. Kwa hiyo mimi huwa nafurahia sana kusikiliza zile jumbe za watazamaji. Kwa watazamaji, fursa mnayo kuanzia hivi sasa. Nambari za simu zinaonekana hapo chini ya runinga yako, piga simu, watakie kheri wapendao watatu, alafu baada ya hapo wasindikize kwa ujumbe mzuri ambao unaweza kusindikiza weekend yao iliyokuwa nzuri kabisa. Kwenye line ya simu hakuna mtazamaji. Ali Mapande, uweze kufunga.
Ni salamu kabla ya kalamu. Hapo uliosema jumbe za watazamaji, kuna mtazamaji ananiambia unaingia kwenye kipindi kulingana na ulivyovaa. Yaani leo tempa nilioingia nayo, nimeingia na tempa ya upole kutoka
Walizoea kusikia alf alf mabruk.
alfa zile nyingi nyingi za kwenye musabaka zile. Sasa leo wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nazungumza na nani? Napiga simu kutokea wapi?
Unazungumza na mama yenu Umu Aisha kutoka Morogoro.
Umu Aisha kutoka Morogoro. Karibu sana Umu Aisha.
Asante za hapo studio.
Tunashukuru Mungu, sijui watu wa Morogoro. Studio naomba tuongezee sauti ya ndani tupate kusikia vizuri.
Kwa kweli hatuwasikii vizuri. Yani nashukuru mashallah, jamani mko vizuri hapo, lakini mbona nani Abdul Kawio anamchamba Swalehe, mbona yeye mwenyewe kachelewa kuoa, asimchambe chambe mwenzake na kumzimanga zimanga. Wakati wake ukifika ataoa tu, bado muda.
Naona hapa anatuletea
Ye mwenyewe sasa hivi ndo amejua manani mazuri ya ndoa. Alikuwa amechelewa, amenasiwa hapo na Ayubu na Bwana Ramadhani Mbuzi mpaka akaingia mjengoni hapo kwenye tuna ya ndoo.
sahihi.
Nashangaa yeye sasa anamgeukia Swalehe.
Sasa mama, mimi jinsi nilivyokuwa nachambwa.
Mashallah, hongereni sana wanangu wazuri. Naingia kwenye salamu.
Naam, karibu sana mama.
Salamu zangu za kwanza napenda kumtumia mdogo wangu Mwajuma Athmani akiwa hapo Zanzibar. Za pili napenda kumtumia mwanangu Hawa, mwanangu kipenzi Hawa akiwa hapo nani Morogoro Kihonda Mkanada. Za tatu napenda kuwatumia watangazaji wote wa Africa TV wote walioko hapo studio na huko kwenye mitambo ziwafikia huko waliko.
Tu. Naam.
Pia watazamaji wote wanaotizama Africa TV Swahili na wenyewe ziwafikie.
Sawa sawa.
Za nne napenda kuwatumia Waislamu wote duniani ujumbe, tumche Allah ukweli wa kumcha Mwenyezi Mungu na tuzidi kuwakumbuka ndugu zetu wa Gaza huko, maana wanaaza kubwa kutokana na mtihani walionao. Tuwasaidie chochote na tukithirishe dua. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, hapa kuna ujumbe nimepata, naambia asalamu alaikum akhi, huyu ni ndugu yangu kutoka Kondoa. Leo nimekuona umepiga kitu cheupe. Alhamdulillah.
Sasa wakati umesema piga kitu cheupe,
Alafu mwisho kamalizia akasema alf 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 mabruk.
wakati unasema piga kitu cheupe, kuna ujumbe wako mwingine anakwambia mwambie Ali Mapande hapo bado kilemba tu tukamilishe shughuli. Sasa shughuli gani ndio kwenda kukamilisha? Huyo ni ndugu yako Hassan Mbogo.
Nilikuwa naambieje kwamba nilikuwa naambia Mdose kuna kipindi nilikuwa nasikia sauti za vigelegele masikioni zinapiga. Sasa unajua zile yani na nini sauti ya hutuba ya ndoa.
Kwa ndo shughuli ambazo zinazungumziwa.
Dada
Sasa hivi naona zimetoweka ghafla masikioni.
huyo aliyetoka Umu Aisha.
Naam. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Salamu mama, karibu sana Umma Hafsa.
Asante, maana nilijua labda mnanisikia, maana nilikuwa naongea kija mnamsikia, kumbe nilikuwa sisikiki. Kwa hiyo mimi salamu zangu za kwanza zimwendee mwanangu mpendwa Mwajuma Famba au Musmai akipatikana Chalinze, huyu ni mwana Zamzam Kempu.
Sawa.
Lakini sikuwasahau vile vile wanangu wapendwa Mahmudu Nkufi na Abdi Hamida, wote Zamzam Kempu wakipatikana Chanika, na vile vile jopo la hapo TV maana nini Africa TV, wote hao kiongozwa na babangu mpendwa Saba.
Africa TV. Sabah.
Naongea mimi ndo mwanawe. Sio anaweza kuwa mama mkubwa kuliko mtoto jamani, yaani baba mdogo, mtoto kama mkubwa, akazaa baba jamani.
Baba mdogo mama mkubwa. Sawa sawa, tumezipokea bwana, tutazipeleka kwa Msabaha hizi mama.
Na wewe kusahau hiyo Umu Aisha na Jannati Majura, nawatakia asubuhi njema wote, nawaambia tuwachangie ndugu zetu wa Gaza, na vile vile tuombe amani ya Rahmani, tujalie uchaguzi wetu upite kwa amani, kwani kuna maisha baada ya uchaguzi.
Amin, amin. Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona ujumbe aliotoa mama mwishoni wa amani. Mimi katika kitu ambacho napenda na kitu ambacho naishi nacho mimi siku zote. Kwanza mimi ni amani. Yaani amani ndio kitu changu cha kwanza ambacho mimi nikiwa nacho tu basi mimi nimemaliza.
Na Umma Hafsa amezungumzia kuhusu amani kwa sababu ukiangalia leo tuko tarehe 5, kwa takriban siku kama 24 zimebaki nchi ya Tanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu, ambapo kila baada ya miaka 5 uchaguzi huu umefanyika, na tumekuwa tukishuhudia baadhi ya nchi nyingi ulimwenguni amani inatoweka katika kipindi kama hiki cha uchaguzi.
Uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo Umma Hafsa amezungumzia kuhusiana na amani, maanake amelenga ni kipindi ambacho sisi tupo tunaelekea hivi sasa. Amani inapotoweka Hata mimi na Ali Mapanda hatuwezi tukaja studio hapa.
Kabisa.
Angalia nchi za wenzetu, media zao, unakuta napigwa bomu mtangazaji akiwa yupo hewani. Sasa kitu kama hiki ikitokea, machafuko kama hivyo, manake hata sisi tutakuwa hatuwezi kufika tena maeneo kama haya kuja kuzungumza na watazamaji, kuja kuzungumza na Watanzania. Kwa hiyo tuzidi kudumisha amani. Tanzania ni nchi ya amani, tumetunukiwa tunu hii ya amani, tuendelee kuilinda amani ambayo wazee wetu wameweza kutuachia. Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Hamjambo, Ali
Atuja.
Hatujambo, shikamoo.
Mapande, Abukawinju Binego, mashallah, wa wahifadhi
Amin.
Mashallah, mashallah, mashallah. Allahumma amin.
wazima,
Wazima.
Wazima sisi alhamdulillah. Habari za Bukoba?
familia zenu.
Wazima wote, familia nayo mimi tu, huyu bado ana familia.
Si baba na mama, yote ni familia hiyo.
Abe,
Hata kuweka gadi.
unasema
Karibu sana mama.
asante. Natuma salamu zangu za kwanza ziwaendee watangazaji wote wa Africa TV na wapendeni sana la wahifadhi.
Amina, amina.
Amin.
Salamu zangu za pili ziende kwa watazamaji wa Africa TV, wakina Umu Aisha, Umu Hafsa, Ramadhani Mbuzi, Sheikh huyu, Mungu awahifadhi, awahifadhi wote watazamaji wote wa Africa TV.
Shukran sana kwa niaba yao. Ndio. Amina, amina, amina.
Salamu zangu za tatu ziende kwa Waislamu wote wote dunia nzima. Jamani, nawapendeni sana, nawaambia wasimamishe swala. Swala ni kila kitu, swala ni mambo yote, hakuna kama swala.
Hakika, hakika.
Ndiyo itahesabiwa ya kwanza. Tuswali ndugu zangu Waislamu.
Mashallah.
Ujumbe wangu wafungulia Africa TV. Africa TV ni mwongozo wa maisha. Africa TV ndo penyewe, hakuna pengine kama Africa TV.
Sawa, sawa.
Na
Amina. Shukran sana mama yetu Jannat Yasini Majura kutokea
Shukran sana mama.
nashukuru sana Najma Janna Yasini Majura, nawakilisha kutoka Bukoba, Kashai Center.
Bukoba. Amekuwa
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaiwakilisha vyema kwa mkoa.
Jamhuri ya watu wa Bukoba. Unacheka nini? Kwenye laini ya simu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamani wa haya.
Alhamdulillah, tunazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Bado anajisikiliza kwenye TV huyo. Sawa, mtazamaji wa Africa TV, Jamhuri ya watu.
Ya watu wa Bukoba. Ile ni jamhuri. Mbona nyinyi mnasema oh, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbona si hatuongei?
Haya. Halo kiwango.
Watazamaji, tunaomba mnapopiga simu zenu, kama sauti ya runinga ipo juu, jaribu kidogo kishusha ama mute.
Zungumza naye huyo, yupo hewani.
Kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unasikika asubuhi hii kutokea wapi? Ametoweka hewani.
Ametoweka hewani.
Watazamaji, tuwasihi kama haupo tayari kupiga simu basi wachie wengine ili waweze kutuma salamu kwa wapendwa wao. Lakini na wewe.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-akhi, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Mula Hassan Muhammad, Dar es Salaam.
Hassan Muhammad, Dar es Salaam.
Nani?
Halo, hali zenu bwana?
Karibu sana. Salama salama, karibu.
Sawa. Sasa maalimu wangu, kabla ya salamu, kwanza nitoe tanbihi kwa Waislamu sisi wazi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tafsiri ya dini yetu sisi ni amani, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ni amani. Kwa hivyo na wanasihi Waislamu wenzangu wasiingie katika ya aina yoyote ile katika nchi yetu.
Sahihi.
Hatuwezi kusali, hatuwezi kusoma, hatuwezi kwenda kutibiwa na kadha wa kadha. Kwa hivyo hayo ni ya muhimu kuzingatia katika maisha ya Kiislamu. Lakini la mwisho, nawatakia Waislamu wote, Mwenyezi Mungu atubariki. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu mzee Mula huyu, sauti yake nimesikia ni muda mrefu kidogo hajapiga simu katika asubuhi njema, lakini leo tumefurahi kusema kwamba naye amegusia kuhusiana na amani bila shaka, japo swala ananibania kidogo sauti, kwa nitumie nguvu kubwa
Ujumbe mzuri sana.
Halo.
sana. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Amina Emmanuel, napiga simu kutokea Kilimanjaro, Shiri Matunda.
Kutokea Kilimanjaro. Habari za Kilimanjaro? Habari za Kilimanjaro?
Kilimanjaro tuko salama, sijui nyie.
Sisi alhamdulillah, Dar es Salaam huko hali ya hewa ni nzuri na inavutia alhamdulillah.
Ndio, salamu zangu za kwanza namtumia mume wangu Muhammad Mari, niko naye hapa Moshi Kilimanjaro.
Mashallah, mashallah. Umetamka jina huku ukitabasamu.
Za salamu zangu za pili namtumia wifi yangu anaitwa Mwajabu Sudi Mari, yupo Dar es Salaam.
Mashallah, mashallah. Za pili, za tatu?
Halo.
Salamu za tatu zinakwenda wapi?
Salamu za tatu zinakwenda kwa shemegi yangu anaitwa Adam Sudi Mari, yupo Dar es Salaam.
Mashallah, mashallah. Ujumbe?
Ujumbe, tumche Mwenyezi Mungu, tusio washirikina.
Mashallah, mashallah, mashallah. Hakika.
Tudumishe dini ya Allah na tufe tukiwa Waislamu.
Shukran sana ukhti kutokea Kilimanjaro.
Ndio.
Hiyo
Ali, kama umenotice kitu hapa, dada yetu ameshikwa.
miguvu ukweni.
Ameshikwa. Miguvu kweli.
Hiyo inaitwa miguvu ukweni hiyo.
Sasa umeona kwanza kaanza kabisa na mume wake.
Na mume.
Alafu akataja jina la mume wake kana tabasamu huko anacheka cheka fulani.
Afu kaja kwa wifi.
Kaja kwa wifi. Baada ya wifi kaja kwa shemeji. Hatari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo naomba msinichoke kwa sababu tukijifunza kupitia mataifa ya wenzetu, jirani zetu, sasa tujifunze na sisi asije akatokea kama vile anavyotokea kwa wenzetu.
barakatuh.
Tuangalie Libya, tuangalie nchi mbalimbali, Sudani huko, zote amani zimekosekana.
Sahihi.
Kwa maana hiyo wanaishi kwa shida, yani ni mtihani. Kwa hiyo tujifunze kupitia wao na tusije tukashawishiwa na wale watu wachache wale wanaotaka nchi yetu labda iwe na misukosuko kama nchi zao, tukashawishiwa. Kwa hiyo tusishawishiki. Kwa hiyo tuzidi kuendelea na amani yetu. Allah tufanyie wepesi, amani idumu na kudumu na tuendelee vizuri. Bila amani hatuwezi hata tukafanya hiyo ibada ya swala wala ibada ya funga wala ibada ya kutangaza, hakutakuwa na. Tuangalie wenzetu wanavyoishi kwa shida, na tuombee dua ndugu zetu wa Palestina na tuwachangie. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukumbusho mzuri. Dr. Jafo tuliwahi kufanya naye kipindi, anasema Sudani ilikuwa ni nchi moja yenye amani na kiwango cha fedha ilikuwa ni kiko juu sana. Sasa kama masiara anakuambia wakati yuko masomoni kule, kuna mwenzake akamwambiaje, kutaanza machafuko hapa hivi karibuni, pesa itashuka chini, kutakuwa kuna mavurugu hivi na hivi, kwa sababu ya chokochoko ambazo tayari zilikuwa zishaanza kujitokeza. Dr. Jafo akaona kama masihara, akamwambia hapana bwana, hii nchi bwana ni nchi ya Kiislamu, nchi moja mbili tatu. Lakini angalia hivi sasa machafuko yalikuja kutokea kiasi kwamba mpaka wenye nchi wenyewe wakawa wanakimbia waenda katika mataifa jirani. Wale wa Tanzania ambao walikuwa wanasoma kule Tanzania iliweza kutoa ndege kupitia rais kwenda kuwachukua wanafunzi na kuwarudisha huku. Wananchi wengine walikimbilia Kenya, wengine wakimbilia nchi jirani za Ethiopia, Misri, lakini kubwa kuliko ni upotevu wa amani.
Na yule ndugu yangu yule wa Mtwara, yule mzee wa Mtwara anakwambia bwana, katika kitu ambacho hataki kukisikia yeye ni yani vurugu vurugu, baada ya kukishuhudia kile alichokishuhudia Sudan.
Yule wa Mtwara Aliona. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Africa TV kwenye laini ya simu.
Aliona.
Asalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umerejea tena bila shaka.
Nimerudi Umu Najma, ninaruhusiwa kutuma salamu tena?
Mashallah, karibu tena mama yetu. Ruksa, ruksa, ETV ni yako mama.
Natuma salamu kwa wifi yangu anaitwa Hawa Zubairi.
Mashallah.
Natuma salamu kwa wanadarasa wenzangu, nawaambia nawapenda sana.
Naam.
Natuma salamu zangu za tatu kwa wakamwana wangu, mmoja anaitwa Aziza, wa pili anaitwa Hudiati, wa tatu anaitwa Yasira. Hawa ni wake za wanangu, nawapenda sana, mashallah, Allah wahifadhi.
Mashallah, mashallah. Amina, amina, amina.
Nawashukuru sana. Ninaye Sumaiya hapa, nataka kutuma salamu.
Sawa, karibu Sumaiya.
Sumaiya karibu.
Napendaga sana ujumbe wa Sumaiya.
Asalamu alaikum
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za Bukoba?
warahmatullahi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Naingia moja kwa moja kwenye salamu.
Ndio.
Salamu zangu za kwanza nazituma kwa kaka yangu kaka Mansuri aliyepo huko Tabora.
Sauti iko chini kidogo Sumaiya, sauti yako.
Salamu zangu za pili Kwa timu yote ya Africa TV nawapongeza sana kwa kazi nzuri mnayofanya.
Mashallah. Naam.
Salamu zangu za tatu natuma kwa Watanzania wote, nawaomba wadumishe amani kipindi cha uchaguzi, wasifanye vurugu, sababu amani ni msingi wa maendeleo.
Mashallah. Amin.
Hey.
Sahihi kabisa.
Ujumbe wangu wa leo, na usia Waislamu wenzangu wazidi kuomba hidaya, Mwenyezi Mungu atuongoze jamani. Jamii ya sasa hivi imeharibika, wazidi kuomba hidaya ili kusudi tukae sawa katika misingi ya dini ili tuweze kunusurika duniani na akhera. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, dada yetu.
Asante sana Ukhti Sumaya.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Nashukuru sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Napendaga sana ujumbe wa watoto wa mama yetu Janat Yasin Majura. Ikifika muda ujumbe huwa anakuachia ujumbe mmoja safi sana. Mwana leo Sumaya akaja na watu wadumishe sana hidaya.
Ngoja tupokee simu nyingine hapa. Mtazamaji wa line ya simu, assalamu alaikum. Mtazamaji, assalamu alaikum. Unaona huyo? Hayuko tayari sasa hivi.
Watazamaji tuwaombe, kama unakuwa hauko tayari usipige simu, achie wenzako waweze kupiga simu, manake muda wenyewe pia sio rafiki sana.
Sio rafiki kabisa.
Takriban tuna kama dakika 5 mpaka 6 za kuweza kupokea simu zenu kwenye salamu kabla ya kalamu.
Halo.
Kuna mtazamaji wa line ya simu, assalamu alaikum.
Halo. Waalaikum salaam, vipi hali?
Salama, alhamdulillah. Nazungumza na nani? Napiga simu kutokea wapi?
Halo.
Ndio, nazungumza na nani? Napiga simu kutokea wapi?
Hey, samahani, ni namba nimechukua katika TV. Samahani.
Karibu sana.
Na mtazamaji huyo bila shaka Swalehe anafanya kazi yake katika chumba cha kurushia matangazo kuweza kuwasiliana na dada yetu. Na watazamaji, bado kipindi hewani ni Asubuhi Njema, kipengele hivi sasa ni salamu kabla ya kalamu.
Kabla ya kalamu.
Nipo na ndugu yangu hapa Ali Abdallah Mapande, tukiwa tunalisogeza gurudumu. Hapo baadaye utapata kuingia katika kipengele cha Faidika na utakwenda kujifunza leo kitu kikubwa sana. Pengine ulikuwa na maswali mengi, kinafanywa vipi, kinafanywa vipi?
Huyo hapo yupo kwenye hewani, msemaji wa line ya simu, assalamu alaikum. Aya, naona ametoweka huyo. Bado tunaendelea kupokea simu mpaka pale tutakapoishia kwa asubuhi ya leo ndani ya Asubuhi Njema. Tuko bado tunazungumza swala la amani. Unajua kwa hiyo mimi katika kitu ambacho hata sasa hivi hapa, yani watu wawili wakatokea wanagombana hivi, ili mradi siendelee kutizama pale. Kama nagombelezea alafu akashindwa kuacha ule ugomvi, mimi naondoka.
Wewe unasema ifo kugombelezea, tuulize sisi watu wa Gongo la Mboto mwaka 2011 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili
Tuulize
Halo, salamu alaikum.
Jumatano hivi usiku.
ilikuwa Jumatano, tuulize sisi. Tuulize sisi.
Tutarudi nayo ya Gongo la Mboto, watu waelewe. Katoweka
Tuulize sisi watu wa Gongo la Mboto, ndo tulijua kwamba kama haya tu ni mabomu yanakwenda tu yenyewe na ulengwi, yani anajiendea tu hivi.
Gongo la Mboto hiyo. Yanalipuka yenyewe tu.
What if mtu amekaa hivi alimapande anakuchungulia wewe ulipo.
Amekaa hivi anakulenga. Ule usiku ulikuwa mrefu ule. Watu wa Gongo la Mboto wanaikumbuka vizuri. Gongo la Mboto Chanika hapa. Sisi hapa karibu Kiwalani airport.
Hivi unajua umbali kutoka Gongo la Mboto mpaka Buguruni?
Mbali sana, parefu.
Lakini hiyo siku sio mama, sio mtoto, sio baba, watu walikuwa wanakimbia Buguruni, uwanja wa Taifa kwa miguu. Alafu ilikuwa ni kipindi cha mvua mvua, mwezi wa pili kwa Tanzania mara nyingi inakuwa kama masika masika fulani hivi.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Sasa kipindi kama hiko.
Kuna msemaji kwa line ya simu hapo. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali?
Alhamdulillah. Tunazungumza na nani? Napiga simu kutokea wapi?
Naongea na Umu Yusra kutoka Tunduma.
Umu Yusra kutokea Tunduma. Karibu sana Umu Yusra. Habari za Tunduma huko?
Nzuri kabisa za hapo studio.
Sisi tunashukuru Mungu. Karibu sana.
Asante.
Naam, karibu katika kutoa salamu.
Napenda kuwasalimia ndugu zangu wakiwa Kondoa, rangi wote wa Kondoa. Napenda kumsalimia sana mdogo wangu Umu Khadija akiwa maeneo ya Relini.
Umu Khadija. Ya tatu.
Umu Khadija akiwa maeneo ya Relini mpakani mwa Zambia huko. Napenda kumsalimia wifi yangu Nurhat akiwa Kilimanjaro.
Ujumbe.
Ujumbe wa swali kabla ya kuswaliwa.
Nashukuru sana mama, tumeipokea ujumbe wako mzuri sana huo. Shukrani sana, salimie Tunduma.
Haya, nawasalimia sana hapo studio wote.
Tusalimie Tunduma na sisi huko.
Haya, shukrani.
Bana, swali kabla hujasalia.
Ujumbe.
Ujumbe huu tunaenda nao kwenye Faidika. Tutaona nini kinafanyika.
Na ujumbe huu kuna mmoja katika watazamaji alisema tusimamishe swala.
Siku swali ni kusimamisha swala.
Kusimamisha swala. Na kusimamisha swala sio maana yake eti uache.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Mwingine anasema simamisha, simamisha usifanye.
Vipi hapo studio heli?
Unajua usimamishe usifanye.
Kuna mtazamaji kwenye line ya simu.
Kwenye line ya simu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Asalamu alaykum.
Nimechelewa huyo. Akataka asikie kidogo huko kinazungumza nini kwenye TV.
Inakuwa ni changamoto kidogo. Mtazamaji, usijisikilize kupitia television, badala yake tusikilize kupitia rununu yako. Ukipiga simu punguza sauti ya TV, alafu jisikilize kupitia simu yako janja ambayo utakuwa umeweka sikioni mwako. Alafu baada ya hapo moja kwa moja jitambulishe, anza kuwatumia salamu wapendao watatu. Baada ya hapo tusindikize sisi na ule ujumbe ambao tunakuwa sisi tukiutadabbur. Unajua kutadabbur wewe? Afala yatadabbaruna alquran.
Msalamu wa rahmatullahi wa barakatuh za
Tayib, tayib.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
studio.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Na
Hello. Uko mubashara. Unaitwa nani na unasema kutokea wapi?
naitwa Aisha Othman kutoka Bagamoyo.
Aisha Uthman kutoka Bagamoyo. Karibu sana katika asubuhi njema, uweze kuwatakia kheri wapendao watatu.
Na
Tunaanza na nani kutokea Bagamoyo?
tume salamu.
Karibu uweze kutuma salamu tatu kwa wale ambao utakuwa umewapanga siku hii ya leo.
Natuma salamu kwa kakaangu Jafari Othman akiwa Gongo la Mboto.
Mashallah. Salamu za pili.
Natuma salamu kwa mwanangu Amina akiwa Mbagala Kisemvule.
Naam, za tatu na za mwisho.
Natuma salamu kwa mume wangu Mohamed Isa akiwa Tanga.
Mashallah, ujumbe.
Ujumbe, tukumbukeni umauti, kwani huko ndiko tutakakoelekea.
No, bwana. Shukran sana kutokea Bagamoyo kwa ujumbe mzito ambayo unaweza kutukumbusha mengi zaidi huko mbeleni kwetu kutakuwa vipi.
Hivi ushai kupita siku ukawa hujakumbuka kuhusu kufa?
Ni vigumu sana, ni vigumu sana. Alasa usiombe umepanda kitandani alafu hujaswali swala ya Isha.
Ni swala ya Isha. Hiyo.
Usingizi hauji.
Alafu nashtuka, hii kumbe sijaswali.
Lazima uamke. Asalamu alaikum.
Na
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Al-akhi, karibu sana, tuambie unaitwa nani na unaongea kutokea wapi hivi sasa?
Naitwa Mwando Mahmudu Ame, napiga simu nikiwa nipo Mbezi Goba mpakani, Dar es Salaam.
Mashallah, Sheikh Ame, karibu sana katika kipindi cha asubuhi njema. Tukupatie fursa uweze kuwakumbuka watatu. Tunaanza na nani kutokea huko Mbezi?
Na salamu zangu za kwanza zimfikie kaka yangu mpendwa na shemeji yangu Maua Rashidi na Ismaili Mahmudu, anapatikana Kivule, Dar es Salaam.
Mashallah.
Salamu zangu za pili kwa ndugu yangu mpendwa Mama Jaji ama Hadija Mahmudu, anapatikana Bagamoyo.
Ndio.
Na za tatu na za mwisho ziwafikie wale wote wanaosikiliza TV kwa sasa na wanaoangalia na wanaoifahamu Mwando Mahmudu.
Mashallah. Mashallah, mashallah. Shukran sana. Ujumbe unatuambiaje?
Na ujumbe nasema tumche Allah, kwani maisha ya duniani ni mafupi.
Oh. Shukran sana Bwana Mahmud kutokea huko Mbezi.
Asante, asante sana, kazi njema.
Shukran sana, endelea kufuatilia nasi Africa TV. Umesikia ujumbe huo?
Usikie baba.
Maisha duniani.
Mafupi. Sasa ukisikia maisha duniani mafupi usije ukafanya upuuzi, kwa sababu maisha mafupi, ngoja nimalize zote starehe duniani, kwa sababu maisha duniani mafupi, maana tumia muda wako vizuri.
Hivi hali just imagine kuna watu wapo katika barzakh, barzakh.
Halo.
Na asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Mama Farhat, napiga simu kutoka Mbezi.
Kutokea Mbezi. Karibu sana uweze kuwakumbuka watatu. Tunaanza na nani? Karibu sana uweze kutuma salamu kwa watu watatu. Tunaanza na nani?
Salamu zangu za kwanza natuma kwa mume wangu kipenzi Abdillahi Huseni akiwa Mwenge.
Naam, mashallah. Ndio, za pili.
Salamu zangu za pili natuma kwa baba yangu kipenzi Mzee Idi Kijaji akiwa Bambare Kondoa.
Mashallah, za tatu.
Salamu zangu za tatu Kwa Abdulkawi bin Nego
Mashallah, mashallah. Shukran sana.
na wa ubavu wake.
Mashallah, shukran sana, shukran sana.
Ujumbe, tupendane kwa ajili ya Allah.
Mashallah, shukran sana. Ujumbe mzuri, tupendane kwa ajili ya Allah, wasalimie huko Mbezi.
Ngoja na mimi nitafute ubavu wangu. Maana da nateseka hapa.
Kwamba ukumbuki kwa sababu hauna ubavu.
Kwa sababu sina ubavu. Nikiwa na ubavu, watu watanikumbuka mbona.
Ali unanongwa. Tulikuwa tunazungumzia maisha duniani mafupi, Ali Mapande. Ukishaingia kaburini, labda sasa hivi utaishi miaka 60, 70, 80, hata ukifika miaka 150.
So, pokea tena simu hapa mtazamaji.
Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ukhti, unaitwa nani na unapiga simu hivi sasa kutokea pande zipi za Tanzania? Hello.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika kipindi cha Asubuhi Njema. Tuambie unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Zainab Ali kutoka Kibaha.
Kutokea Kibaha. Karibu sana katika Asubuhi Njema, uweze kuwatakia kheri wapendao watatu. Tunaanza na nani kutokea Kibaha?
Halo.
Tunakusikia vizuri, karibu sana.
Salamu zangu za kwanza namsalimia mama yangu Zimira Hassan.
Za pili. Tunakusikia. Salamu za pili zinaenda kwa nani?
Salamu zangu za pili zinaenda kwa baba yangu Ali Omari. Salamu zangu za tatu zinaenda kwa
Allah. Hapo salamu mbili zimesikika hizo kwa baba na kwa mama. Za tatu hizo kama alimaliza kabla kawi kama alivyofanya dada yetu kule.
Hizi baba na mama ndo watu muhimu, si unajua eh? Ndo watu muhimu, ndo pepo zetu hawa. Si unaambiwa pepo iko chini ya unyayo wa mama yako.
Mama.
Lakini mwanamke akishaolewa zinakuwa chini, zinahama.
Ya mume. Okay.
Si ndo hivyo.
Basi ngoja jamani, hapa leo hapa nazo.
Unaweza ukajua hii ni pepo ya mtu ali umekaa tu hapa.
Yaani sasa hivi inabidi nitafute barobaro mwenzangu, nitafutiwe niingie naye kwenye kipindi.
Unamnyima mtu pepo. Unamnyima mtu pepo. Ali unamnyima mtu pepo. Kuna mtu anategemea unyayo wako ndo muingize peponi.
Ona nani mdosa alikuwa ananiambia kuna mtu siku anakaa saa 9 usiku anaomba, anaswali saa za usiku.
Mungu ampe Ali Mapande.
Alimapande. Ya Rabbi.
Na watazamaji, tupokee simu mbili za mwisho, alafu tuende katika kipengele cha Faidika, kipengele ambacho kitakwenda kukumbusha watu wengi sana kuhusiana na akhera yetu, lakini pia na safari yetu ambayo iko mbeleni. Ali Mapande, unaishi duniani miaka 60, 70, 80 mpaka 100, ishi hata miaka 200.
Kuna mtazamaji kwa laini ya simu naambiwa.
Swalehe,
Mtazamaji kwa laini ya simu, salamu. Aiya.
ishi hata miaka 200, lakini utakufa. Na ukisha kufa maisha barzakh ndo maisha marefu.
Simu nyingine hapa hewani. Mtazamaji kwa laini ya simu, asalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nazungumza na nani na unapiga simu kutokea wapi?
Nazungumza na Lujana Alfan, napiga simu kutokea Magomeni, Dar es Salaam.
Magomeni, Dar es Salaam, majirani. Karibu sana Regina. Karibu tume salamu.
Asante. Salamu zangu za kwanza kwa dada zangu wawili, Haulat na Warish ambaye yupo Zanzibar, mwingine yupo Kisemvule.
Sawa sawa.
Salamu zangu za pili kwa rafiki yangu kipenzi Mayufi Abdallah Said,
Ya tatu.
na salamu zangu za tatu kwenu nyie watangazaji wa Afrika.
Tumezipokea kwa mikono yote miwili. Shukran sana Ukhti Regina kutokea Magomeni, Dar es Salaam.
Na ujumbe ni kwamba wanawake tupunguze ndimi chafu, kwa sababu inaweza kutupeleka motoni hata kama tunafanya ibada zetu.
Oh.
Ujumbe hatujakupata vizuri Rujaina.
Ujumbe hajakupata vizuri?
Hebu rudia tena ujumbe wako, maana ndo sehemu nyeti hapo.
Ujumbe, wanawake kupunguza ndimi chafu, kwa sababu hata kama wanafanya ibada, ukiwa na mdomo mchafu na unaweza kuingia motoni.
Oh, wanawake waache midomo michafu.
Mdomo.
Ehe.
Aha, mashallah. Shukran sana Ukhti Rujaina kutokea hapo Magomeni jijini Dar es Salaam.
Huyu mwana huyu katika kikao cha wanawake wanapokaa, alikuwa kwenye kiti cha mbele.
Alikaa mbele, anahudhuria vikao.
Alikaa anahudhuria vikao.
Unajua wanawake wengi siku hizi wamekuwa na midomo, na ni hadithi ya Mtume kama sikosei, wanasema kwamba tujiepushe na hizi nyama mbili laini, mojawapo ni ulimi.
Ala.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Al-akhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Khalifa Buruhani Uthman, napiga simu kutoka Tabora.
Khalifa Burhani, karibu sana kutokea huko Tabora. Habari za Tabora?
Asante sana bwana. Kwanza kabisa
Naam.
natuma salamu kwa kakangu Abdallah akiwa hapo Singida.
Ndio.
Ndio, salamu za pili.
Pia natuma salamu kwa kakaangu mwingine Saidi Buruhani Uthman akiwa hapo Singida wilaya ya Mkalama pia.
Ndio.
Tatu na mwisho natuma salamu kwa familia yangu iliyopo hapa hapa Tabora.
Mashallah, mashallah.
Ujumbe waishi kwa utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Alaihi wasallam.
hususani katika kujipinda kusoma dini ya Mwenyezi Mungu. Waendelee kusoma sana ili tuweze kufika salama salimini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana Khalifa Burhani kutokea Tabora, ujumbe mzuri sana ambao umewachia ndugu zako hao ambao umewatumia salamu, lakini hata kwa Waislamu kwa ujumla ambao wenyewe pia wamesikiliza ujumbe huu, bila shaka watakwenda kuishi katika ile misingi ambayo Mtume na Allah watakuwa wameweza kuiridhia na kuweza kuisoma dini ya Uislamu. Shukran sana Khalifa. Na mtazamaji huyo ndo mtazamaji wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo katika kipengele cha salamu kabla ya kalamu. Na muda mfupi kutoka sasa tutakwenda kupata mapumziko mafupi ya Faidika. Tukirejea utakwenda kujifunza mambo mengi kuhusiana na video fupi ambayo mtozi wetu siku hii ya leo Swaleh Mohamed ameweza kuiandaa. Unataka kufahamu ni nini? Basi nikusihi uendelee kusalia nasi. Ali Mapande, una lipi la kuambia watazamaji kabla kuvunga salamu kabla kalamu?
Bwana watazamaji, niwaambie kwamba Waswahili wanasema kiburi ni vazi chafu. Na popote unapokuwa na kiburi unawezekana ukawa msafi hivi kinje, lakini kwa ndani wewe bado
Na kiburi ndo kilichomfukuzisha Ibilisi mal'un kutoka kule peponi. Alitimuliwa kwa sababu ya kiburi. Kwa hiyo kama alivyokuambia Ali Mapande mtazamaji kwamba kiburi ni vazi chafu, jiepushe nalo, usivae vazi hilo la kiburi.
vazi chafu.
Kiburi ni sifa ya Allah peke yake.
Sahihi.
Kwa hiyo wewe mwingine usiende unatakabar, unatembea hivi bugaa bugaa, hilo vazi ni vazi chafu, achana nalo. Tukapata pumziko mafupi, kisha tutarejea kwenye Faidika. Jina langu ni Abdul Kobinego, nilikuwa na barobaro huyu.
Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, tutarejea hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumuosha maiti na kumkafini, tunakuja kumswalia, ndo inakuwa safari yake ya mwisho. Huyu ni maiti, tumekuja kumswalia ili tumpeleke kwenye kaburi lake. Sasa hapa tutajifundisha namna ya kumswalia maiti. Akiwa maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Akiwa maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Ikiwa maiti ni mwanamke, tutasimama katikati. Yule imamu atasimama katikati ikiwa maiti ni mwanamke. Lakini huyu maiti ni mwanamume, huyu maiti ni mwanamume, tutasimama upande wa kichwa. Tutasimama upande wa kichwa kwa sababu huyu maiti ni mwanamume. Na takbir ni nne. Takbir ya kumswalia maiti ni nne. Tutaanza takbir ya kwanza. Tutasimama hapa, Allahu akbar. Takbiri ya kwanza. Takbiri ya kwanza tutasoma suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin.
Arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Tutakuja takbiri ya pili, Allahu akbar. Takbiri ya pili itakuwa salatul ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Tutakuja takbiri ya tatu, Allahu akbar. Takbiri ya tatu itakuwa ad-du'a lilmayyit. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه. Tutakuja takbir ya nne, tutakuja takbir ya nne, Allahu akbar. Takbir ya nne itakuwa ad-du'a linafsika walilmuslimin. Tutaanza dua yoyote, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Tukimaliza takbiri ya nne itakuwa ni kupiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapa itakuwa tumemaliza kumswalia maiti na itakuwa ni safari yako ya mwisho. Kwa hivyo hili kila mmoja wetu atalipanda na itakuwa safari yako ya mwisho, kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyoambiwa, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe Mtume Muhammad utakufa na watu wote ummati wako kila mmoja atakufa. Kwa hivyo nasiha yangu najiambia mimi na nawaambia mnaonisikiliza, tujiandae na hii safari yetu ya mwisho, kwa sababu kila mmoja wetu, uwe fakiri, uwe na pesa zako, uwe mutakabbir, uwe utakavyokuwa, uwe ni raisi, uwe yoyote utakayekuwa, ujue hii ndo safari yako ya mwisho. Kwa hivyo umejiandaa nini na hii safari? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Anakwambia mwandishi wa habari. Umesema anajidanganya?
Wala sio kujidanganya. Tegemea yani akishaingia kwenye field sasa sehemu yenyewe atakuja kujionea.
Mtu atakuja kujionea. Lakini aishi katika ndoto zake.
Aishi katika ndoto. Kama unajua sisi tumeishi katika ndoto zetu ndio maana tupo hapa.
Ulikuwa utakuwa mwandishi wewe?
Unajua, yani mie
Mbona tudanganya ali? Ulikuwa utakuwa mwandishi wewe?
unajua mimi nilikuwa sikuwa na ndoto moja kwa moja kwa mwandishi. Ila nilikuwa napenda nikimtazama mtu akitangaza pale taarifa ya habari.
Ulikuwa unapenda. Ila ndoto yako ni kuwa daktari.
Bwana, ndoto yangu mimi nilikuwa daktari bwana. Lakini nimeishia kuvaa koti la kipindi cha daktari wako.
Du.
Lile la pale juu, lakini hivyo vingine bana viliishia huko juu kwa juu. Tukasema ngoja tuende kwenye vitu ambavyo tunapenda. Unajua unaweza kaenda sehemu ukaforce bwana, mimi nataka ni, unajua shule tunafundishwa kwamba kazi fulani ndio ina pesa au kazi fulani ndio utaajiriwa haraka, upesi utaajiriwa. Lakini tunavyokuwa ndo tunajua bwana, kila unafanya kwa kitu ambacho nakipenda.
Alafu
Unajua mimi nimekaa hapa na enjoy ninachokifanya.
ndo uzuri ukifanya kitu ambacho unakipenda unafanya huku una enjoy, unafanya ile
Baba yangu alishawahi kuniuliza kwa nini ulikataa kwenda kusoma kozi fulani, kozi ya afya? Nikaambia hiyo mipango ya Mungu, huenda labda ningekuwa kule ningefeli na mtihani wenyewe, maana kichwa kusoma nako. Unajua kule unahitaji sana kichwa kinafanya kazi vizuri.
Alafu umeona huku umekuja umeajiriwa haraka. Umeajiriwa haraka, unakula pesa sasa hivi mdogo wangu hali, una shida ndogo ndogo, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Neema hiyo, pengine ungekuwa kule mpaka leo bado. Si unaona huku, alhamdulillah. Mtoto mdogo pesa nyingi.
Inna Allaha ma'as sabirin.
Una maana gani?
Hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri.
Unajua sio sisi wandengereko, wewe ukiongea hivyo lugha yako ambayo sisi hatuielewi, tunakwambia una maana gani?
Hakika Allah yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wale ambao wanaosubiri. Kwa hiyo niko pamoja na Mwenyezi Mungu.
Na ndio uzuri, ukipewa kipato kikubwa subiri. Umepata kipato kikubwa umesubiri, alhamdulillah.
Subiri.
Na ukikosa basi shukuru. Ndio sifa ya muumini hiyo.
Sifa muumini.
Ukipata, ukikosa
Imagine wewe leo asubuhi ungeondoka nyumbani Gongo la Mboto bila chochote kitu.
yeah, unaona. Mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena baada ya kupata mapumziko mafupi ambayo umeweza kuangalia video ambayo mtozi wetu Saleh Mohamed alikuwa amekuandalia, video ambayo inahusiana jinsi gani ya kuweza kuswalia maiti. Pengine ulikuwa ufahamu maiti wa Kiislamu mwanamume anaswaliwa vipi na mwanamke akifariki yeye anaswaliwa vipi. Kwa hiyo video ambayo imeweza kuandaliwa hapo na producer wetu umeweza kuiangalia vizuri, umeweza kujifunza. Wengine pale kwenye zile takbira tulikuwa hatujui tunasema nini. Unasema tu Allahu Akbar, unaanza ps, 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 ps. Allahu Akbar, ps, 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 ps.
So takbira peke yake. Unajua hivi vitu vinahitaji, tumefundishwa kwamba Abdul Qayyum sasa hivi hata kama msiba haukuhusu, upo njiani tu umeona unatakiwa uungane nao. Umekuta watu wanaswalia swala maiti, utakuwa uungane nao. Unajua kuna mwingine hajui mpaka leo swala maiti naswaliwa vipi. Na mtu akataka kurukuu. Kama siara nini? Mtu kataka kurukuu asema nimepiga ya Allah Akbar. Twenda vipi tena? Kumbe mtu hajawahi kuswalia maana hajaona, hajawahi kuona mtu akanaswalia maiti.
Ulivyosema hivyo nikakumbuka kile kichwa kibovu kile Mbogo, ila Hasani Mbogo. Ila Mahasani wote Mahasani tu.
Mzee wa Ajmi Bayat Qudbi yana hawanji kwa juu.
Hivi kwani majina na matatizo gani? Au majina anaumba? Majina.
La sijui Sheikh Abu alisema siji kumpa jina mtoto wangu Hassan. Nikamuuliza kwa nini? Mama Hassan unanipelekesha hivi Hassan, Hassan huyu Hassan huyu. Maana akiangalia unajua sisi sehemu ambayo imebarikiwa kuwa na majina ya kufanana fanana Africa TV. Kuna Ali wangapi huko ndani? Ali watatu. Niko mimi Ali Mapande, yuko Ali Mfaume, yuko na Ali Juma, Ali Dereva.
Afu kuna Ali Abdallah mwingine Seji.
Ali Abdallah mwingine. Unaona? Alafu kuna Hassan humo, Hassan na Vilindo, Hassan Abdallah, Hassan Mbogo.
Yaani Sasa kwenye huku kwenye Ali hakuna shida. Huku kwenye Hasani, huku kwenye Hasani.
Kwenye Hassan sasa. Na kila Hassan anayekuja kitu chake kipya.
Anakuja na kitu chake. Anakuja na kitu chake. Alhamdulillah, huyo Hasani Mbogo kaja na kitu chake na tunapenda. Ni mzee Nahawandi, Bayati Kurdi, Rasti.
Mzee ana hawandi. Bayat Kurdi. Anapiga rasti, mashallah.
Alichokisoma.
Respect popote ulipo ndugu yangu. Najua anatazama sasa hivi.
Alichokisoma Swale mwenye kabaki na bora ningepita mimi pale mbele. Na mtazamaji, bila shaka umeweza kujifunza hiko ambacho mtozi wetu ameweza kuandalia jinsi ya kuswalia maiti. Kwa haraka haraka, maiti wa kiume anaswaliwa mbele ya kichwa, yani pale usawa wa kichwa chake pale ndio imamu anaswali pale, anafungia swala maeneo yale. Lakini kama maiti atakuwa ni wa kike, basi imamu atasimama katikati mwa jeneza, yani katikati ya mwili wake pale ndipo imamu atakapokuja kusimama. Na takbira ziko takbira nne kwenye swala ya mayiti. Takbira ya kwanza Allahu Akbar, unasoma suratul Fatiha, ni sura alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho waladhdallin. Ukimaliza pale unapiga takbira ya pili, ambayo takbira hii ya pili unamswalia Nabii Ibrahim, ambayo ni ile adhkari maarufu sana ambayo kila swala katika tahiyatu ya mwisho lazima tuilete, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima, mpaka mwisho hiyo. Alafu unapiga takbira ya tatu. Hii takbira ya tatu unakwenda kumwombea msamaha yule maite kwa kumwombea dua. Sheikh ametufundisha pale dua Allahumma fillahu warhamhu, hivyo mpaka mwisho wa hiyo dua. Alafu takbira ya mwisho ya nne, takbira hii unajiombea wewe mwenyewe, lakini baada ya hapo unawaombea Waislamu wote kwa pamoja dua hiyo. Baada ya hapo unatoa salamu kama kawaida, unaanza na upande wa kulia asalamu alaikum wa rahmatullah, alafu unamalizia na assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto. Baada ya hapo swala ya mayiti ama salatul janaiza inakuwa imeweza kumalizika. Mnamchukua yule mpendwa wenu na kwenda kumpeleka katika nyumba yake, miongoni mwa nyumba zake ambazo zitakuwa ni nyumba za milele. Na kama atakuwa ni mwema, basi nyumba ile itakuwa ni katika mabustani ya pepo. Yani maanake kikaa pale shekhe anatamani kiama kisimame leo, anaona kama anachelewa yani, kama itakuwa ni mwema. Lakini kama atakuwa sio mwema, Basi kaburi lile litakuwa ni miongoni mwa mashimo ya yale mashimo ya motoni. Maana yake atakuwa anapitia adhabu kali kabla hata ya kufufuliwa, na akishafufuliwa maana yake ni moja kwa moja anaelekea motoni. Allah atuepushe miongoni mwa watu kama hawa, tujalie tu miongoni mwa wale watu wa kwanza, makaburi yetu yawe ni katika mabustani miongoni mwa mabustani ya peponi.
Amin. Amin.
Tuseme Allahumma amin.
Allahumma amin. Na pia tusiache kuwaombea ndugu zetu na wazazi wetu ambao wameshatangulia mbele.
Allahumma amin. Hakika hakika.
Unajua kila siku unapoamka katika kitu ambacho huwa nahusia sana, yani nahusiwa pia kwamba kuombea ndugu zako ambao wametangulia mbele ya haki. Nilikuwa namwambia nani? Alikuwa ananiambia mama. Ananiambia, umeona hapa asubuhi tumeamka hapa. Sisi tunaweza tukaamka tukawa tuna mambo mengi kabisa. Wewe bado mdogo, kichwa chako bado hakijakuwa na mambo mengi. Kumbuka kuombea dua hata babu zako na bibi zako waliofariki. Maana sisi wazazi pia tunakuwa tupo tushatingwa na mambo. Unajua muda mwingine umeamka asubuhi hata kwenye swala umeswali. Hiyo kwenye swala yenyewe pia umeswali, lakini kuna vitu ambavyo kwa hiyo vingi vinakutatiza kichwani.
Na ndo muda pekee ambao Ibilisi waga anachukua fursa kuingia pale katikati ya swala.
Sasa kwa hiyo sasa yani ndo akaniambia wewe ukikumbuka tu kwa kuwaombea dua ndugu zako wote waliotangulia, fanya hiyo kitu. Huwa ndo nakumbushwa sana na mamangu.
Ama kwa hakika, na ndio wakati mzuri wa kuwaombea wale watu wapendwa wetu ambao wametangulia. Tusisubiri mpaka 40 sijui khitma, au tusubiri hauli. Unajua inaitwa hauli. Ya hauli ni ile
Au baada ya swala Idi.
baada ya idi, ile idi ya kuchinja, idi kubwa.
Idi ya kuchinja
Hii hauli bwana, kwamba wewe muombei maiti wako, muombei marehemu wako, unasubiri mimi nasubiri mpaka 40 ifike.
Mpaka
40 ikifika, wachinja mbuzi wewe, wachinja kondoo, wachinja ng'ombe, watu wala ubwabwa, wala mchele, wala pilau.
au mwaka mpaka mwaka.
Baada ya hapo unamsahau tena, unasubiri hauli.
Au Ramadhani 15 mpaka Ramadhani 15.
Baada ya hapo unasubiri hauli. Baada ya mwaka, bwana, leo ni hauli ya shekhe letu.
Shekhe letu.
Shekhe letu. Leo ni hauli la shekhe letu. Kwa hiyo tufanza dua.
Popote ulipo Ayubu Mgema, tunakushukuru sana leo kwa kutuhudhuria hapa.
Kwa nini nimesema swala hauli ukamtaja Ayubu?
Nimekumbuka kwamba Ayubu Mgema tumshukuru kwa sababu alichelewa kutoa taarifa. Tukushukuru kwa sababu ulichelewa kutoa taarifa, tunakushukuru sana. Lakini sisi kwa sababu tuko katika treni na treni linahitaji muda wote liwe katika njia yake.
Ulivyosema treni nikakumbuka treni la jana usiku. Nikakumbuka treni la jana usiku. Kikubwa wote ni matreni, lakini treni hili ni treni la kheri, ni treni ambalo abiria wake wakilipanda vizuri kwa ikhlas. Unajua ikhlas, basi moja kwa moja wataingia peponi. Treni hili.
Kuna watu wameshuka kama makondakta kwenye ile treni.
Wengine wameruka. Treni hata haijasimama kwenye vituo vyao, yaani treni zinaelekea Kigoma, halijafika hata Morogoro.
Pugu.
Watu wameruka.
Dada deki.
Bwana mimi nitachukua, akataja jina la basi, nitachukua gari fulani bwana, mimi nifikishe.
Nipande. Ile
Akawasheshe treni hili. Bwana mimi siwezi.
na ukishaingia katika ile treni mwisho wa reli Kigoma.
Na mwingine atakuaga ajaga. Iko zake uko Mtwara.
Sawa bana, leo tulitakiwa tuwe na Sheikh Hamza Ramadhani, lakini kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake Sheikh yupo safarini, kwa hatofika hapa siku hii ya leo. Kwa hiyo sisi bana naona tufikie mwisho, hatuna la ziada kutoka hapa, kutoka muda huu na tumekuwa na wewe kuanzia pale salamu kabla ya kalamu, kwenye asubuhi njema, kwenye faidika.
Hatuna la ziada.
Hivi kwa sababu gani mlitoa Nongwa?
Nongwa kutokana na uchache wa muda. Unajua sasa hivi bwana, muda umekuwa sio rafiki sana. Yaani tuna salamu kabla ya kalamu, alafu tunaingia kwenye faidika, alafu anakuja Shekhe Fatawa. Kwa hiyo tukaona sasa muda wenyewe huo lisali moja na nusu, masaa mawili ni mdogo sana kupachika ile pale Nongwa, kwa sababu sisi tunapenda sana watazamaji wetu tuwape angalau kamuda kanusu saa au hata dakika 45 waweze kujimwaya mwaya kwenye salamu kabla ya kalamu. Sasa tukawa tukiwaingizia Nongwa, Watakosa ule muda wa kutuma salamu. Na ukiangalia Asubuhi Njema ni wiki hadi wiki, kwa kuna kipindi kirefu kimepita bila tukutakiana kheri. Kwa hiyo tukaona kidogo tuipumzishe Nongwa, na kama siku kutakuwa hakuna faidika ya mgeni basi ndo tuipachike Nongwa. Lakini kwa bahati mbaya siku hii ya leo tuweza kuwa nayo, inshallah pengine wiki ijayo tunaweza tukawa na Nongwa au tukawa na mgeni, kati ya vitu viwili, moja kwa moja tuwe nacho inshallah.
Basi sawa, mtazamaji wa Africa TV, sisi hatuna la ziada, tushukuru wote ambao mlipiga simu katika salamu kabla ya kalamu, na nyinyi nyote ambao mlitazama kipindi hiki kwa siku hii ya leo. Lakini pia tushukuru timu nzima ambayo imefanikisha kukuletea matangazo haya, timu hiyo nzima iliyofanikisha kuletea matangazo haya kutoka hapa Africa TV.
Timu hiyo, timu hiyo, timu hiyo.
La kumalizia mtazamaji, ni kuambie kwamba muungwana siku zote huondoka na neno na si kelele. Mimi naitwa Ali Abdallah Mapande, nilikuwa na ndugu yangu Abdul Qayyum Binego.
Na mimi nimeondoka na neno, sijaondoka na kelele.
Sawa. Wa ila liqa.